Naitwa Rajabu Omari, dereva bajaji wa JUWATA. Kuhusu masuala ya maambukizi, kwanza sisi vijana wengi huwa sababu nyingi za maambukizi huwa hatuzitambui vizuri, lakini vile vile haya magonjwa, huu ugonjwa wa UKIMWI ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini vile vile inapotokea kwamba mwenzetu amepatwa na maambukizi, si kama vijana kumnyanyapaa mwenzetu na kwa ni vigumu, kwa sababu vijana wengi sisi hatujapima, na vijana wengi kupima tunaogopa, na wengi tunaogopa kwa sababu inawezekana una wengi mienendo yao si mizuri. Sasa mtu anajihofia, na kuna mwingine anaogopa kupima kwa sababu hajiamini ndani ya moyo wake. Lakini kupima kwa vijana ni kuzuri zaidi, kwa sababu unapopima unapata kujitambua, na unapojitambua unajua jinsi gani uishi. Kwa sababu leo hii unakuta kijana anaweza kawa hajijui kama ana maambukizi ama hana, lakini kupima anaogopa. Lakini mwisho wa siku unakuta mtu ana maambukizi, yeye anacheka, lakini mdo wakati huo yeye anakataa kwenda kupima. Lakini kwa hiyo naruhusia mimi na waasa vijana wenzangu pamoja na mimi tukapime, tujue afya zetu, na tukishajua afya zetu basi tutajua jinsi ya kuishi. Lakini vile vile si vyema kuwanyanyapaa ama kuwacheka wale vijana wenzetu ambao tayari Mungu amewapa mtihani huu wa maradhi ya UKIMWI, kwa sababu maradhi ya UKIMWI ni mtihani kama mitihani mingine ambayo Mungu anampa anamtaka na anamnyima anamtaka. Lakini vile vile kwa sababu ugonjwa wa UKIMWI una vyanzo vikuu ambavyo vinaweza vikasababisha kuupata, kwa sababu hususani ni ngono zembe ambazo hazina tija. Sasa vijana wengi tunahusia kwanza tupunguze ngono zembe, na vile vile tupime afya zetu ili tujitambue, lakini vile vile tusiogope kupima, kwa sababu kupima, unapopima unapata kujitambua. Lakini vile vile tujitahidi kukaa na kuwa watulivu, kuepuka ambaye ngono, kuepuka mapenzi ambayo hayana manufaa kwetu sisi, mwisho wa siku itatuletea kupata maambukizi. Ni hayo tu.